Huyo ni mtu anawekeza fedha yake kwenye kuisupport team, anawekeza nguvu zake kwenye kuisupport team, ana mapenzi na timu. Hali hiyo ndio inamkuta. Sasa kuna mtu yeye kala zake mihogo huko, sisi timu inatuuma zaidi, nyie viongozi nyie, sisi ndo tunaumia. Okay, sawa.
Wako baadhi ya watu wasiotakia mema klabu yetu wametumia kauli yangu ambayo nilitumia nikiwa nazungumza na viongozi wa matawi mkoani Mwanza, wakiitumia kauli ile kuwakejeli mashabiki, baadhi ya mashabiki wa timu yetu. Nataka niwahakikishie uongozi wenu ni uongozi ambao umekuwa usikivu sana, lakini umekuwa karibu na wanachama wa kila aina, ikiwemo mimi kama kiongozi wa klabu hii nimekuwa nikifika katika kila aina ya maeneo, ikiwemo maeneo ya watu wenye uhitaji mkubwa sana, na nimekuwa ni mtu ambaye nasikiliza na kuheshimu watu namna zote. Naomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wapuuze kejeli hizo.
Yeye angesema umetoka zako huko umeshiba baga, halafu ukaja ukasema oh bwana, si haya matokeo yanatuuma.
Mm. Mm.
Yani ingeweza ku draw hii story ambayo tuko nayo sasa.
Kwa mfano asingesema miogo, angesema umetoka zako huko umeshiba zako makande.
Bado ingekuwa miogo na makande na miogo ingekuwa pale pale.
Au umetoka zako huko umeshiba zako biriani.
Pale pale.
Biriani.
Yaani ingeleta sura tofauti.
Ingeweza sura tofauti kutokana na uzito wa chakula
Mm.
Wote sisi tunapenda sifa na
chenyewe.
Mm.
tunapenda sifa nzuri ambayo hakuna ambaye anayependa
Yaani kwamba ukishiba unasema unachotaka.
Yes, ni hivi.
La. Mm.
Unajua hiyo kauli pia iliambatana na kicheko, kicheko ambacho kina kadharau hivi ndani yake, na context pale ilikuwa anaizungumzwa ni tajiri ambaye anawekeza na nini na nini na nini, alafu wewe umetoka zako umekula zako miogo huko.
Mm. Mm. Mm.
Si kama mnaelewa hapo, pana udharau hivi, ndio maana watu wanaruka.
Mm. Mimi hoja yangu, unajua jana ulielezea huo muktadha na nilikuelewa na nilikusikia pia kwenye Dudumizi ulizungumza hicho kitu. Mimi hoja yangu nipo kwa president mwenyewe. Unajua mimi nina tabia nikimsikiliza mtu huwa najua huyu anaishi katika fikra zipi.
Okay.
Nahisi president anapaswa kubadilika. Na, yani nikimsikiliza namuona kama mtu ambaye kuna vitu binafsi vinakuwa vinampiga vinamshambulia ambavyo baadaye vinaweza vikaja kumpa anguko ambalo yeye ndiye alitakiwa kuwa mvumilivu wa kwanza ili apokee changamoto.
Yaani kama namuelewa Twalib,
Sijui unanielewa?
Mimi namuelewa tena, namuelewa na nataka
ndio nilitaka niongezee hapo kitu. Yaani ambacho anakisema Twalib Mua,
Kwa sababu unapoendesha kitu chenye pressure, ukiwa na pressure wewe, hata mimi naamini hata watu ambao sina taaluma na masuala ya kivita, lakini mimi naamini hata mtu ambaye anaongoza jeshi kama akiwa mishtuko ya
Unasikia anachokisema Twalib? Anaturudisha kwenye issue hata ile ya TFF. Kwa maana kwamba kila kitu kilikuwa kikitoka hata kwenye mitandao ya kijamii wao wanatolea press release.
unajua kama hapo alipokuwa anasema kwamba kama uwezi, anamwambia anasema kwamba kama hamuwezi shabikieni kitu kingine, kwa sababu unajua unaongoza kitu ambacho kina
Na hisi ndio hicho ambacho anasema.
Twalibu, mimi nakuelewa.
Kwa huo waraka, yes, ambao wanaofanya
Maturity. Young Africa ni club kubwa, ina pressure na mihemko mikubwa, na hapa unapata pressure kutoka kwa watu wa chini, ndio ambazo wewe Twalibu unaziona hizi, lakini na hakika anapata pressure pia kutoka kwa watu wa juu, watu ambao hawawezi kurekodiwa wakasema, isipokuwa wanapiga simu au wanakutumia message.
mm, mm, mm,
Young Africa anapendwa na viongozi pia wa nchi, wanaweza kukupressurize kwa kukuandikia message au kukutumia video ambao sehemu imezungumzwa.
ndio.
Maana yake huyu mtu ukimjibu labda akakuandikia kitu, akakutumia akakuandikia na kitu, that pressure goes into your heart moja kwa moja, oh, sasa kwa hivyo unaelewa, kama huwezi kuhimili hiyo pressure itakusumbua, unaelewa.
Mm, mm, mm,
Lakini pia wale waliokuzunguka subordinates wako wanapaswa kuwa na wenyewe wako matured enough kukuongoza, kukuambia kwamba bana, hiki achana nacho, tusifanye hiki, tufanye hiki. Kwa mfano, kwa nini saa zingine tunajiingiza kwenye hizo pressure kubwa?
mm,
Mimi nilikuwa nadhani president pia kuna baadhi ya mambo kama kuna watu wanawaamini angewakabidhi kuyafanya, ili jambo linapo legalega au linapotokea jambo baya, yawe mtu wa kucorrect.
Labda nahisi akiongea yeye inaweza ikawa na uzito zaidi ya tofauti na huyu ambaye anaweza kumwagiza.
Shida inakuja wapi? Ukishasema miogo sasa, who is to correct? Sababu wewe ndo mtu wa mwisho.
Hapo sasa ndo mtihani.
Umeelewa?
mm,
Hilo angelisema Ali, hilo angelisema Arafat, sijui angelisema CEO, then comes The president, alafu anaweka mambo sawa sawa, dunia inatulia.
Anakuja kuweka mambo sawa, yeah.
Nikitoka kwa president, who is next?
Kuja kumrekebisha.
Na unapokuja sasa kutaka kuliweka sawa na ukiamini kwamba hadhira haijakuelewa, kuna sifa za kuomba msamaha. Sifa ya mkosaji ni kuomba msamaha, na sifa ya kuomba msamaha ni kukiri kosa. Unakiri kosa, unaomba msamaha, off we go, na wala utakuwa wala hujajishusha. Sawa. Hiyo pressure unayoiona Twalib ni kwa sababu hata siku moja president wamerudi kutoka Ethiopia, na yeye ndo alikuwa mbele na waandishi wa habari. Ukifanya boko lolote kutatokea tatizo tu.
Ni vile ilikuwa ni
Who is correct airport?
okay.
Who is correct? Yani nani atakayeka?
Si ilikuwa ni mechi ile ya Al Hilal.
Yes, kesho yani ukiwa mbele kwenye kila jambo, ukiwa ni mwenyekiti mtendaji, utasumbuka tu.
Kuna vitu vingine anamaliza tu Ally Kamwe kwa kupewa maelekezo.
Wako watu wengi wakina Sadiki Kawemba, wakurugenzi wako kibao, watu wakifanya na watu umewaamini, wakikosea, then comes the president to clear it out.
Unakuwa final.
Hivi jemedari
Pressure unaipunguza sometimes.
unamkumbuka Lloyd Mchunga wakati anaongoza Yanga?
Yes, alikuwa mwenyekiti wangu wa kamati moja pale TFF.
Unakumbuka sababu zilizomfanya ashindwe?
Najua na mpaka watu walivyoandamana kwenda kwake na simu zilizopigiwa mzazi wake mwanzo. Najua.